Waheshimiwa mawaziri wote, manaibu mawaziri, waheshimiwa wabunge tulioko hapa, bila kusahau kipekee familia. Nianze kwa kusema asante sana ndugu mapadri ambao mmetuongozea misa hii takatifu ya kumbukumbu ya ndugu yetu William. Sisi kama bunge tumeondokewa na mwanafamilia mwenzetu ambaye tumeishi naye akipita kwenye lango hili kuu kuingia na kutoka kwa takriban miaka 6. Na kama tulivyoelezwa, alihudumu kwa nafasi ya naibu waziri akianzia na Wizara ya Kilimo na Mifugo wakati ule, baadaye ikawa mambo ya nje nadhani, halafu ikawa elimu ambapo alikaa muda mrefu kidogo, na mwishoni hapa amemalizia kwenye ofisi ya waziri mkuu akiwa naibu waziri sehemu ya uwekezaji. Tumepoteza mwenzetu, mwanasheria makini na mahiri sana. Aliposimama bungeni ama kujibu swali ama kuchangia hoja, mimi binafsi nilikuwa namuita Mheshimiwa Laigwanan Ole Nasha. Siku zote nilimuita hivyo kwa sababu kadhaa. Mojawapo ya nafasi yake ya uongozi katika eneo la Ngorongoro alikotokea, ambapo ni kati ya mila za Kimasai, akiwa ni kiongozi wa kisiasa, mmoja wa kundi la vijana. Ndugu Mavunde amesema Ole Nasha na Edward rafiki yake Porokwa aliyeongea kabla yangu kama mwakilishi wa familia, waliacha seminari wakaenda kusoma sheria. Si wao peke yao, na vijana wengine wengi wa kutoka Masaini wamekuwa kwa makusudi kabisa wakisoma sheria badala ya taaluma nyingine. Na sababu yake ni kwamba jamii ile inajiona ina changamoto za kipekee yake, kama wafugaji, na kwa sababu ya changamoto hizo wanaona usalama wao ni kuwa na wanasheria wengi, ili ikibidi kupata haki zao mahakamani basi wazipate. Nilimfahamu Ole Nasha kabla hajawa mbunge, akiwa pamoja na Edward Porokwa kwenye NGO inayoitwa Pingos kule Arusha. Wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na mazingira ya Bunge. Walikuwa wakija vijana hao wawili nikiwapokea hapa. Wakati ule palikuwa na vurugu kubwa sana Kilosa. Kama mnakumbuka, wafugaji walikuwa na matatizo makubwa sana Kilosa. Walikuwa wanaonewa kupita kiasi. Kwa hiyo tukatengeneza pressure group ya wabunge wengi tu, mimi nikiwa ndio mwenyekiti wa hiyo pressure group. Kwa kushirikiana nao hawa vijana wawili tuliweza kuisukuma serikali na kuifikisha mahali ambapo matatizo ya Kilosa yale yakatazamwa kipekee yake, na leo tuna nafuu kubwa kulinganisha na hali ilivyokuwa. Na pia tulikuwa na interest inayofanana kwenye mambo ya haki ardhi, kwenye mambo ya haki za wafugaji, kwenye mambo ya haki za watu wa asili, indigenous rights, indigenous people's rights, kwenye masuala yanayohusu hifadhi na hasa hifadhi za taifa, kwenye mambo ya mazingira. Lakini kipekee nilihudumu kama huko nyuma kama mjumbe wa bodi ya Ngorongoro kwa miaka 9. Kwa hiyo naifahamu vizuri Ngorongoro na wafahamu vizuri watu wake, tabia zao, mila zao, machungu yao. Kwa hiyo tulikuwa tukijadili mambo mengi kwa pamoja yanayohusu mwenendo wa hifadhi katika nchi yetu, Ngorongoro ikiwa ni kitu tofauti kabisa na hifadhi nyingine zote.
Ina changamoto nyingi nyingi na ni tofauti, na utofauti wake mkubwa namba moja ni kwamba ina binadamu wanaoishi ndani yake, wakati hifadhi zingine zote hazina binadamu ndani yake. Kitendo cha kuwa na binadamu ndani yake kunaifanya iwe unique sana na matatizo mengi kwa pamoja. Wanafamilia, poleni sana kwa msiba huu mkubwa, sio wenu peke yenu, ni wetu sote, na sisi kama bunge tuko nanyi pamoja na serikali. Tutasafiri pamoja kwenda Osinoni, kwenda kumweka ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele. Natoa pole nyingi kwa wapiga kura wote kule Ngorongoro. Ngorongoro.